Imeenda kwenye kasino nambari moja mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Bwana, hakuna zawadi bora kuliko uhai. Basi hilo ndilo jambo ambalo sisi hapa tumekaa na kumshukuru Mungu kwa kufanikisha kukutana tena katika Jumatatu, wenyewe wanaita Blue Monday, moja kati ya siku ambazo huwa zinakuwa zina ugumu wake pia, lakini sisi tuko vizuri ikizingatiwa kwamba weekend kuna mambo mengi sana ya kimpira na ya kimichezo kwa ujumla yametokea, lakini vile vile utakuwa unafahamu kwamba wiki hii pia ambayo tunaiendea kuna mambo mengi mbalimbali pia yanaenda kutokea, lakini kubwa zaidi ni kwamba tunakutana katika Sports Gear, sehemu ambayo mtazamaji wa PMTV unapata kufahamu yale mengi ya kimichezo na uchambuzi wa kina ambayo yanakuwa yametokea au yanatarajiwa kutokea katika ulimwengu wa michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Langu jina ni Petro, lakini nikisema yangu majina ni Petro Mzigo. Hivi niko sahihi eh? Jina ni moja lakini majina mawili.
Majina jina moja, majina yanakuwa kwa wingi.
Kwa majina ni Petro Mzigo, lakini vile vile niko na Raymond Elias Saprimo, Asa Primo au Malafyale.
Asa Premo au Malafyale. Malafyale, ya Malafyale.
Lakini vile vile niko na Juma Shabani. Wote kwa pamoja tuko hapa kwa ajili ya kuangalia yale ambayo yametokea katika ulimwengu wa michezo tarehe 21 ya mwezi wa 8. Sisi Sports Gear tunaifungua namna hii. Hii leo kuna mengi ambayo tutaenda kuyaangalia, lakini kubwa zaidi tutakuwa tunafahamu michezo ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, ligi kuu ya NBC iliendelea weekend hii, lakini vile vile ile michezo ya kimataifa, kombe la shirikisho barani Afrika, lakini vile vile ligi ya mabingwa barani Afrika zile hatua za awali, kuna mechi ambazo zilifanyika na wawakilishi wa Tanzania walikuwa uwanjani katika kuliwakilisha taifa katika michuano hiyo. Tutakuja pia kuangalia yale ambayo yamejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Utakuwa unafahamu kwamba ligi kuu ya soka England imeendelea, Chelsea, Manchester United wakiwa na hali mbaya, lakini vile vile kombe la dunia kwa upande wa wanawake, Hispania wakiendeleza rekodi yao ya ubora katika michuano hii tangu mwaka jana wakifanya vizuri katika chini ya miaka 17, chini ya miaka 20 na hivi sasa kwa upande wa timu ya wakubwa, lakini vile vile PMBet wao wanatupa nguvu kubwa ya kuweza kuyasongesha mambo. Endelea kukaa nasi ili uweze kupata yale ambayo tumekuandalia. Bwana, tunaenda kuipull gia yetu nambari moja, nambari uno,
Pata cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
ambapo hapa hii leo tutaanza na ligi kuu ya soka ya NBC, ambapo mzunguko wa pili wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC uliendelea siku ya hapo jana na tukashuhudia mechi mbili zikifanyika kule Manungu Turiani, mkoani Morogoro. Mtibwa Sugar wao walikuwa uwanjani kuvana na Coastal Union kutoka pale mkoani Tanga na mchezo ukimalizika kwa sare ya 1-1. Lakini kwa kina zaidi tutaenda kuangazia mchezo uliopigwa katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, shamba la bibi, wekundu wa Msimbazi Simba wakipata ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Dodoma Jiji, wana wa kutoka makao makuu ya nchi mkoani Dodoma. Kama nilivyokujuza, Raymond yuko hapa, lakini vile vile Juma Shaban, lakini pia tuna ubao wetu hapa ambao huu ni ubao utaweza kukupa uchambuzi wa kina kupitia wachambuzi wetu juu ya namna ambavyo mchezo ulifanyika siku ya hapo jana. Bwana, natumai tuko vizuri.
Alhamdulillah.
Weekend imeenda poa.
Weekend imeenda poa sana. Mambo yalikuwa mengi sana lakini ni weekend ya mpira ndio maana tupo hapa kwa ajili ya kuwakilisha kile ambacho kimetokea katika viwanja mbalimbali hapa Tanzania lakini pia katika uga wa kimataifa.
Tuliangalia kile ambacho kimetokea katika mchezo wa jana. Simba wanapata ushindi wa mabao mawili, Jean Baleke pamoja na Moses Phiri, wote wanaandika mabao haya ambayo yanawapa pointi tatu muhimu Simba. Lakini katika kuangalia mchezo huo pengine tungeweza kuangalia kile ambacho Mwalimu Robertinho alikifanya siku ya jana. Kutoka katika mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar, kuna baadhi ya mabadiliko yalitokea kwenye kikosi ikiwemo kuanza kwa Mzamiru Yassin ambaye katika mchezo uliopita alikuwa nje akaanza Kanuti, lakini jana akapata nafasi ya kuingia kwenye kikosi. Lakini vile vile nyuma Shemalon na Kennedy Juma walifanikiwa kuanza. Mfumo wa jana na kipi kilibadilika kwa Simba katika mchezo wa jana?
Yeah, mfumo ulibaki kuwa ule ule mfumo ambao amekuwa akiutumia Robertinho Oliveira, yani mfumo wa 4-2-3-1 akiwa na mabeki wanne, akiwa na viungo wawili wa chini kwenye double pivot, lakini pia akiwa na viungo watatu washambuliaji nyuma ya mshambuliaji mmoja ambaye kwa ni Jean Baleke Otos. Lakini kitu ambacho kilibadilika jana, umezungumzia swala la Mzamiru Yassin kuja kuingia hapa, ambapo tunajua kwa Tanzania katika maball carrier wazuri zaidi na ambao wanaweza ka attack spaces katika eneo la midfield, wanaweza ka progress mpira kutoka katika eneo la midfield kwenda kwa viungo hawa juu, ni yeye ndo the best katika kazi hiyo. Ndio maana unaweza ukaona aliopt kurejea katika nafasi ya kumtumia Mzamiru Yassin, ambapo alikuwa anahitaji kumuvuzisha, wenyewe watoto wa mjini naambia kumuvuzisha mpira kutoka katika eneo la midfield ya chini kuhakikisha anaunganisha basi safu ya juu na ya chini. Ndio maana aliweza kumuingiza Mzamiru Yassin ambaye ndo the best katika kazi hiyo, lakini pembeni yake alikuwepo Fabrice Luamba Ngoma, teacher, midfield teacher, kwa ajili ya kulinda yale magepo ambayo alikuwa anaachwa either na Mzamiru au na backline yake, alikuwa kwa ajili ya kulinda safu yake ya uzuiaji.
Umezungumzia hapo swala la kutoa mpira kutoka nyuma kwenda mbele. Pengine moja kati ya vitu ambavyo jana vilionekana sana, Juma Shabani, mpira Simba ulionekana kutembea sana na hii kutokea nyuma. Mara kadhaa tulikuwa tunamuona Che Fondoh Malone akisogea juu, lakini vile vile tulimuona Fabrice Ngoma na Mzamiru Yassin. Ni kipi ambacho Dodoma Jiji kiliwafelisha kiasi kwamba Simba wakawa na mikimbio mizuri hasa ya kuelekea mbele zaidi?
Nadhani kwa upande wa kipindi cha kwanza zaidi Dodoma walikuwa na walidominate game sana katika upande wa eneo lao la kiungo, walicheza vizuri sana kuliko Simba kwa upande wa kipindi cha kwanza. Nadhani kulikuwa kuna mistake kwa upande wa kipindi cha pili, na nilikuwa nataraji kuweza kuona pengine mawinga wa Dodoma katika upande wa kipindi cha pili wanaweza wakarudi wakiwa vizuri sana. Unajua kuna kitu kimoja ambacho Dodoma walikuwa na struggle sana kuweza kuwafungua Simba, especially kupitia katika upande wa hizi flanks. Katika eneo la katikati walipambana kuweza kucheza vizuri. Kina Gustavo walikuwa wanaonekana kuweza kuwahimili Simba kwenye eneo la katikati. Kilichokosekana ni ubunifu especially katika maeneo haya pembeni ambapo walikuwepo wachezaji kama kina Emmanuel Martin ambao kwa asilimia kubwa walishindwa zaidi kuweza kuwashadow Simba kwenye maeneo ya huku pembeni. Lakini kubadilika kwa kipindi cha pili tukaanza kuona kunaanza kuwa kuna utofauti kwa upande wa madaraja ya especially kwa upande wa wachezaji. Lakini ukizungumzia kwa nini ameanza Mzamiru Yassin pamoja na Fabrice Ngoma, ni kwamba tayari kocha Robertinho kuna kitu ambacho ameshakiona kwamba anaweza akaopti kuweza kucheza na kiungo aina gani. Of course matarajio ya watu wengi kuanza kwa msimu walikuwa wanaamini kwamba kuna mmoja hapo kati ya Sadio Kanute au Mzamiru Yassin, kuna mmoja anaweza akaanzia benchi, lakini kutokana na nishati ambayo amekuwa akiweza kuionyesha Mzamiru Yassin katika eneo la katikati, bado kumeanza kumpa uimara zaidi mwalimu wa kuweza kutengeneza mifumo mingi, na nilikuwa nikiliona ili kwamba kuna possibility kubwa Sadio Kanute anaweza akawa muhanga wa nafasi ambayo anaocheza. Fabrice Ngoma, Sadio Kanute wote ni viungo wazuri, lakini wanakosa kasi ya mchezo, na ukianza kwenye maarifa ya ubunifu, Ngoma anakuofa vitu vingi kuliko Sadio Kanute. Sadio Kanute ubora wake utaupata mzuri tu kwenye kuilinda back four pamoja na kuzima mashambulizi ya kasi, lakini tunapohitaji pia ubunifu wa timu kwa mchezaji mmoja mmoja, Fabrice Ngoma ni aina ya wachezaji ambao anaweza akakiki vizuri pamoja na kuanza kuilinda vizuri hii back four. Kwa nadhani kwa upande wa mabadiliko katika upande wa kikosi cha Simba taratibu taratibu, kwa sababu wachezaji wametoka kwenye pre-season, miili bado haijaweza zaidi kuweza kufunguka. Nadhani kwa mechi ambazo zinazofuata wakipata mechi kama 5 6, kuna possibility tukaanza kuona wachezaji ambao walikuwa ni wahanga kwenye mechi 2 3 za hivi karibuni wakaanza kuingia pia kwenye kikosi.
Yeah.
Ya, nafikiri kuongezea kidogo hapo Peter, nafikiri sehemu nyingine ambayo Robertinho alikuwa ameweza timu ya Dodoma ni kuataki space nyuma ya viungo, sababu naona viungo wengi wa Simba walikuwa wanaombea mipira hiyo wakiwa maeneo haya. Shomari Kapombe alikuwa anakuja juu kabisa, anakuja juu kabisa huku ambapo lazima atamlazimisha fullback kuja kumkaba huku, anaacha space ambayo Saido Ntibazonkiza alikuwa anakuja kuombea mipira hapa kwenye half space. Unaweza kuona tayari wana viungo wawili ambao wanaomba mipira, lakini pia Willy Essomba Onana alikuwa anakuja hapa pia anakuja kuchukulia mipira. Wakati huo Clatous Chota Chama alikuwa na attack space, maeneo ambayo alikuwa na win sana Simba katika ni haya maeneo. Ndio maana unaweza ukaona hata cross ilipotoka mara kwanza imetoka huku kwenda kupatikana goli huku. Haya maeneo ndio alikuwa hatari kwa klabu ya Simba, ambapo alikuwa anawalazimisha mabeki wa mafullback wa klabu ya Dodoma Jiji kutoka, na ukishatoka kuacha space hapa lazima unakuwa umeacha gap la watu bora sana kwa attack spaces. Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama, ubunifu wao, utulivu wao, ukiwaachia mianya kama hii watakudhuru, na nafikiri ndio sehemu ambayo waliwawini kwa kiasi kikubwa. Maeneo haya nyuma ya Mtenje pamoja na Mwana kukuwa kuna gap kubwa, kiungo chao kilikuwa hakimove kama timu, kwa sababu timu isipokuwa na mpira nategemea viungo wao wa chini wacheze karibu na mabeki wao katikati ili kuhakikisha hamna mianya ambayo inaweza ikaleta madhara, lakini wao walikuwa na opt timu isipokuwa na mpira wanaacha gap la space ambayo ndo jana walikuwa Saido pamoja na Chama alikuwa wanaitumia vizuri na ndo akapeleka msiba katika klabu ya Dodoma Jiji.
Hapo hapo katika mfumo huo tuliona nguvu ya Simba kuwatumia mabeki wao wa pembeni. Bao la kwanza Jean Baleke anafunga, tunaona Mohamed Hussein Tshabalala anapanda, anaumaliza uwanja kabisa kule kwenda kupiga cross ya bao
Wakati huo Zimbwe anakuja hapa.
Cross ya
la Jean Baleke, lakini vile vile ilikuwa hivyo hivyo pia kwa upande wa Shomari Kapombe akitokea kulia. Ni kipi ambacho hasa Dodoma na si Dodoma tu, timu yote ambayo inakuja kukutana na Simba inaweza ikacheza vipi ili kuwazuia wachezaji hawa wawili wa pembeni ili wasiende kuleta madhara kama yale ambayo yameyaleta jana?
Kuna kitu kimoja, kwa sababu ukitizama timu ambazo zinazocheza possession game mara nyingi huwa hauwezi ukaona kwamba anaenda kufunga akiwa na idadi ndogo ya washambuliaji kwenye box. Ukiangalia Manchester City, Guardiola anaweza akakufunga goli alafu ukiangalia kwenye box wana idadi ya wachezaji wangapi, unaona kwamba idadi inakuwa iko kubwa zaidi. Umezungumzia mfano wa Mohamed Hussein Zimbwe pamoja na Shomari Kapombe kwa maeneo ya pembeni. Hawa mara nyingi wamekuwa wakijaribu zaidi kuweza kutanua uwanja, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu kwa upande wa Dodoma. Namna gani ambavyo wanaweza wakawa na uwezo wa kupanda haraka na kuweza kurejea haraka, bado kwao kilikuwa ni changamoto zaidi. Kwa hiyo Simba wanaposogea kwenye lango la mpinzani kwenye boksi sio chini ya wachezaji wanne mpaka watano, kitu ambacho kimekuwa kikiwapa msaada kwa asilimia kubwa, kwa sababu kuna hawa wachezaji ambao wanakuwa ni katika eneo la ulinzi wanakuwa wanashindwa nani wa kumfanyia marking ya kutosha. Ndio maana unaona mashambulizi mengi kwa upande wa Simba yamekuwa yakitengenezwa pia kuweza kupitia pembeni, kwa sababu unaweza ukatengeneza mashambulizi kwa njia mbili, aidha kupitia katikati ya uwanja, aidha kuweza kupitia katika upande wa pembeni, kitu ambacho katika misimu mitatu hivi karibuni Simba amekuwa akinufaika sana na uwepo wa Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Hawa wamekuwa ni msaada wa matengenezo ya magoli ambayo Simba amekuwa akiyapata kwa asilimia kubwa.
Ya, nafikiri pia kwa kuongezea hapo Petro, tunajua kwamba jana Simba aliingia na mfumo huu hapa wa 4-2-3-1 ambao umekuwa ndio mfumo wao pendwa kwa sasa hivi chini ya Robertinho ambaye amekuwa akiutumia katika meta football, wanaita ni moja kati ya tactics ambazo zipo katika ubora mkubwa sana. Simba wanatumia asymmetric, yani wanashambulia kwa upande mmoja wa fullback. Mfano ukimwona Kapombe labda yupo hapa, ujue lazima Zimbwe atakuwa maeneo haya. Hawaruhusu mafullback wao wote kupanda, wanapanda kwa zamu. Na kwa nini wananufaika hicho? Sababu unajua wanacheza na kwangu mimi nawaita ni namba 10 asilia, Saido Ntibazonkiza pamoja na Clatous Chota Chama, ambao watapenda Chama anaonekana akichokea maeneo haya sana, ana drift kwenda ndani, ana drift kwenda ndani, obvious ataacha space ambayo huku nyuma kunakuwa wazi.
Panabaki kwa wazi.
Kwa hiyo utaona, ndio maana utakuta fullback wa Simba anakuwa na option ya kupanda sana huku na kuwhip crosses ambazo zimekuwa na madhara. Hicho ndio kitu ambacho nimekiona katika klabu ya Simba. Ukimuona Kapombe amepanda huku, basi ujue Mohamed Hussein atakuwa katika maeneo hayo ili kuweza kucover space. Hiyo inaitwa asymmetric. Unashambulia upande mmoja, yani upande mmoja unakuwa una move ukiwa hivi, upande huku unakuwa kwa ajili ya kuzuia ili kuhakikisha hamna hatari kubwa ambayo itakuwepo kama mpinzani ata opt Kupiga crosses ambazo zitakuwa nyuma ya safu ya ushambuliaji, safu ya kiungo ya Simba au mbele ya wa mabeki wakati ambao wanakuwa wamebaki wachache.
Ulikuwa ni ugumu kiasi gani kwa Dodoma Jiji kwa attack hizi nafasi ambazo kushambulia hizi nafasi ambazo zinaachwa na Simba? Kwa mfano kuna move kadhaa kama mbili hivyo walizifanya. Kuna moja Emmanuel Martin ilipigwa mpira nyuma ya Shomari Kapombe akafanikiwa kuja kukaribia mpaka ndani ya box na kupiga shuti ambalo kipa alikuja kulicheza.
Akaja Kevu.
Lakini vile vile Zidane kipindi cha pili kwa nafasi alipata ambayo alishambulia nafasi iliyoachwa nyuma ya Shabalala. Timu hizi zinakuwa na ugumu gani wa kushambulia nafasi hizi ambazo zinakuwa zinaachwa na mabeki wa Simba ambao wanakuwa wanapanda?
Nafikiri jambo kwanza ni ufanisi, kwa sababu ukimwona mtu kama Emmanuel Martin pamoja na Meshack Abraham Mwamita, unajua kabisa Melis Medo alikuwa amekuja na option kwamba pale ambapo fullback wa Simba atakuwa amepanda, basi kutakuwa kuna spaces nyuma yao kwa ajili ya kuzikimbilia, kwa ajili ya kuziattack. Unapo attack space hivi, ina maana unampa option mshambuliaji wako naye wa kwanza kumove. Kitu kilichokosekana ni ufanisi. Kulikuwa na nafasi ya kuzikimbilia, na kama ulivyosema Emmanuel Martin alipata nafasi nzuri kabisa akaja kupiga cross ya pembeni. Hakukuwa na consistency ya kufanya ya kuattack hizi spaces ambazo nakumbuka hata magoli ya Mtibwa Sugar dhidi ya klabu ya Simba yote ya Mateo Anton ana attack space nyuma ya fullback Mohamed Hussein, lakini pia huku alikuja, lakini Chemalon pia alikuja kufanyiwa pressing.
Shemalon.
Sehemu ambayo Simba wako wazi sana ni pale ambapo wanakuwa wameenda kushambulia nyuma ya hawa viungo pamoja na mafullback wao, kunakuwa na space kubwa, kitu ambacho Melis Medo natumai alikuwa amekisoma, na ndio maana unaona alianza na Emmanuel Martin pamoja na Meshack Abraham. Kitu ambacho kilikosekana ni wao tu ufanisi wa kuwa na consistency ya kukimbia, kwa sababu naamini kama wangeendelea kukimbia katika haya maeneo basi walikuwa na hatari kubwa ambayo ingeleta katika klabu ya Simba.
Ubora wa Che Fondoh Malone hapo jana akikaba vizuri, utulivu mkubwa, na mara nyingi alionekana akipandisha timu kwa kukokota mpira ye mwenyewe kuelekea mbele. Hili Juma Shaban linatosha kusema kwamba Simba wamepata mtu sahihi kwa aina ya mchezo ambao wanaucheza, kwa sababu tulishuhudia msimu uliopita moja kati ya changamoto kubwa ilikuwa ni pale Simba ambapo wanapigiwa ile mipira ya nyuma ya safu ya ulinzi, lakini mara kadhaa mechi zilizopita na jana tumemwona Che Fondoh akidhibiti vizuri mipira ya aina hiyo.
Yes, ni mabeki wazuri lakini nadhani bado hajaweza kupata kipimo sahihi. Kwa sababu gani? Nazungumza kwamba amecheza mechi dhidi ya Singida, tumeona namna gani ambavyo washambuliaji wa Singida jinsi walivyokuwa wakiweza kuichachafya safu ya ulinzi kwa upande wa klabu ya Simba, lakini wameenda kwenda kucheza na Young Africans ambao nao tulikuwa tunaamini bado hawana ubora huo kwenye safu ya ushambuliaji, lakini tumeona baada ya uthubutu kwa upande wa Mtibwa Sugar ni aina ya beki ambaye kama analazimishwa makosa muda wote kuna possibility ya kuweza kufanya makosa kwa asilimia kubwa, lakini kwa staili ya Simba na aina ya mchezaji ambaye walikuwa naye, bila shaka ni kwamba wamepata mchezaji ambaye ana uwezo wa kuanza kucontrol mashambulizi kuanzia nyuma kuelekea katika upande wa safu ya ushambuliaji. Lakini kwenye hii Simba ya msimu uliopita walikuwa wanakosa aina ya wachezaji ambao wanaweza wakadrive mipira kutokea nyuma, lakini kama Shemalon anaweza akastiki na akabaki kwenye ubora huo huo, nadhani kuna possibility kubwa wa tukaanza kuiona Simba ambayo inaanza kutengeneza mashambulizi kupitia nyuma kuja kwenye upande wa safu ya ushambuliaji, na ndio maana pia walikuwa wanatafuta aina ya magolikipa ambao nao pia watakuwa ni wazuri pia kwenye upande wa build up, kitu ambacho ndo mifumo ya kisasa na namna ambavyo ya kuweza kutengeneza mashambulizi inabidi iwe hivyo, tunaanza nyuma kuja kwenye upande wa safu ya ushambuliaji. Lakini kama tukianza kupiga mipira mirefu, ina maana kwamba tunaruhusu kuanza kutengeneza pressure kwa upande wa washambuliaji wetu ambao tuko nao katika upande wa safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa mechi ambazo watakazozipata, kitu ambacho nilichokisoma mechi dhidi ya Mtibwa, hakujua anacheza kwenye uwanja wenye quality ya aina gani, yaani uwanja unaruhusu kupiga mipira ya aina gani, kitu ambacho kilikuwa ni advantage kwa upande wa Mtibwa. Lakini kama ataendelea kuwa hivi na akajua namna gani ya kucheza na alama za nyakati ya viwanja ambavyo watakavyoenda kuvitumia, so far Simba wameweza kupata mtu ambaye kama atakuja atalinki vizuri pia na Henock Inonga, kuna possibility kwamba Simba wakawa na safu bora sana ya ulinzi katika upande wa hasa mabeki wa katikati.
Jana baada ya mchezo afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Alipata nafasi ya kumzungumzia kidogo Moses Phiri na kile ambacho amekifanya katika mchezo hapo jana. Tumtazame Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, na kisha tutakuja hapa kumjadili Moses Phiri.
Lakini kwa kipekee kabisa sisi wana Simba dunia nzima hii leo tunafurahia kuona General Moses Phiri amefunga goli lake la kwanza baada ya kupita miezi 9. General Moses Phiri mara ya mwisho kupata bao ilikuwa ni Mwanza kwenye mechi dhidi ya Geita. Alipotoka pale tukaenda zetu Kagera akaumia. Ilikuwa ni mwezi wa 12 mwaka jana. Sasa kutokea mwezi wa 12 kuja mpaka hii leo hajapata goli kwenye dakika 90 za mchezo. Amefunga kwenye penati pale Morocco, amefunga kwenye penati pale Tanga, lakini kwenye dakika 90 leo ndo anafunga goli lake la kwanza baada ya miezi 8-9 kupita. Na lile linakuwa ni goli la Simba Sports Club. Tumefurahi wana Simba wote duniani, wana Simba binadamu na wana Simba majini, wote tumefurahi kumuona General.
Wapo majini.
Wapo. Wapo. Tumefurahi wana Simba wote kuona ya kwamba amerejea jenerali wetu na amefunga goli lake la kwanza. Na kufunga kwake goli lake la kwanza ni kumtengenezea confidence sasa kwamba nimeimarika, niendelee kufunga zaidi.
Tumemsikia hapo Ahmed Ally akimgusia Moses Phiri. Wana Simba walikuwa na miezi 9 hawajashuhudia bao la Moses Phiri ndani ya dakika 90, na hii ilichagizwa sana na majeraha aliyoyapata.
Jenerali.
Hivi sasa amerudi ndani ya kikosi. Robertinho atakuwa na mtihani mkubwa wa Baleke au Phiri au kuwatumia wote wawili kwa pamoja.
Ya, nafikiri kitu ambacho mwalimu anakipenda ni pale unapokuwa na top top players katika safu yako moja, aidha ya kiungo au ya ushambuliaji, watu ambao wanaweza kukupa kitu ambacho kikakupa matokeo chanya. Na uzuri wa Moses Phiri ni kwamba ni versatile player. Hawezi ukasema tu yeye ni anaweza akasimama kama central striker. Moses Phiri anaweza akacheza kama flank ya kushoto, anaweza akacheza flank ya kulia, lakini pia anaweza akahudumu kama nyuma ya mshambuliaji. Kwa hiyo anampa option nyingi Robertinho yeye atakapoamua sasa, aidha kama anataka kumtumia pembeni au ataamua kumtumia katikati. Na kuhusu quality ya Moses Phiri, we all know, msimu uliopita amehusika katika magoli 22 katika mechi 26. Unaweza kuona ni kwa kiasi gani alikuwa na mchango mkubwa katika klabu ya Simba, na watu walikuwa wanalia, wanatamani kumuona. Unajua mashabiki wanatamani, wanalia pale ambapo wanajua una quality ila uonekane ukicheza. Ila angekuwa hana quality, sidhani kama kungekuwa kuna kelele nje ya uwanja kwamba oh, kwa nini acheza, lakini wanajua kwamba pale alipo kuna quality na anaweza akafanya vizuri. Kwa nafikiri Robertinho sasa ana health competition, tunaita health competition katika kikosi. Ni yeye anaamua anamtumia wapi Phiri, ambaye kwangu naamini kitu pekee ambacho kinaweza kumzuia Moses Phiri kutokufunga bao ni yeye kutokucheza mechi ya mpira wa miguu, lakini ukimhakikishia kwamba atacheza mechi ya mpira wa miguu, basi ni adhabu ndogo ndogo hizi ambazo atakuwa anazitoa katika vilabu ambavyo atakuwa anakutana navyo katika ligi kuu au katika tournament yote ambayo klabu ya Simba itakuwa inashiriki msimu huu.
Bwana, hiyo ni kwa upande wa ligi kuu na kile kilichotokea jana, lakini kabla tujaondoka, bwana Miquissone jana amekosa magoli mengi ujue.
Yeah.
Kwa nafasi kama tatu hivi za wazi.
Mimi yani alikosa Miquissone, hiyo aibu nilikuwa naona mimi.
Uzuri ni kwamba ile tunaweza tukasema chemistry au muunganiko Ni kama umeanza kuonekana, lakini zile
unaanza kuonekana.
Na kidogo kaanza kama kuanza kurecover.
nafasi walizokosa. Okay.
Na unajua kulikuwa kuna kila sababu. Mimi sikutarajia kuweza kumuona Miquissone kwamba akija Simba tu from nowhere akaanza kuika pale pale, kutokana na namna ambavyo kakaa nje muda mrefu, lakini alikuwa pia anauguza majeraha. Kwa hiyo ilikuwa inamgharimu kwamba angechukua muda zaidi kuweza kuanza kuingia kwenye timu taratibu taratibu. Ukiachilia mbali na yeye kuweza kukosa magoli mengi hapo jana, haikuwa disappointed kwa upande wake, hata pia kwa upande wa wachezaji wenzake. Kama uliangalia mechi mpaka mwisho, Fabrice Ngoma alimuita, kuna maelekezo ambayo alikuwa anampa.
Yeah.
Yaani namna anavyomuelekeza ni kama ni mtu ambaye alikuwa na uchungu kwamba kwa nini nafasi unaozipata hizi umeshindwa zaidi kuweza kufanyaje, kuweza kuzitumia kwa ufasaha zaidi. Lakini kitu kizuri ni kwamba taratibu taratibu anaanza kuingia kwenye mfumo. Na nadhani kwenye swali ambalo muuliza kati ya Jean Baleke au Moses Phiri, kipi kitakachokuwa changamoto? Simba naiona ambayo itakuwa iko nondo sana. Kama tukiachana pia na siasa za kimpira au Bin Akram naye akirejea kwenye upande wa timu, kina Kibu Dennis, kina Luis Miquissone, ina maana sasa huyu ambaye anayekwambia baada ya
Kramu huyu wa mazoezini fresh
Baada ya mechi anapigwa, kuna kitu kinamtokea.
mechi anakuwa yuko nani. Kwa hiyo kama naye atarejea kwenye utimamu wake wa kimwili akiwa fresh, hii itakuwa inampa wakati mgumu sana kocha Robertinho.
Kuna kitu nataka kugusia.
Nataka nimuulize kwa glimpse ambazo umeziona kwa Luis Jose Miquissone, unahisi tunaweza tukampata yule Miquissone mwenyewe au huyu bado yule yule?
Anaweza akarejea kwenye ile piki au anaweza akawa yuko chini ya pale, kwa sababu
Kwa hiyo sasa ulivyomuona tu tunavyoona, ukiangalia jicho lako ile, jicho lako la tatu ile, unaona kabisa pale watu wameinvest kweli na output itakuwa ya kutosha.
Kwa sababu
Bado naona kutakuwa kuna nafasi kubwa sana kwa Kibu Dennis.
mzigo umewatoka ujue.
Mzigo umetoka, lakini Kibu Dennis ataendelea kuwa sehemu ya kikosi cha kwanza.
Kibu Denis.
Yeah.
Wana hilo jambo la Miquissone upande wa pili linawapa wao shangwe sana.
Ahueni.
Ni kama linawapa ahueni kutokana na kile ambacho kinafanyika.
Kinaonekana.
Na hii moja kwa moja inatupeleka katika kuangalia mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya awali kabisa, ambapo Dar es Salaam Young Africans jana walikuwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Wenyewe hawataki kabisa kuisikia hiyo, wanasema hii ni da.
Wanakwambia da hamna mbali bana. Ili mradi uko Dar es Salaam, da hamna mbali.
Da hamna mbali, sio?
Si ndio maana ikainjiniwa ikaitwa Mzizima.
Mwenye Kigamboni yake anatetea sasa, kwa sababu unajua tutarudi kwako.
Da hamna mbali bana. Najua unakuelekea ndugu yangu.
Bwana Yanga jana walikuwa Chamazi katika mchezo wao dhidi ya Asas ya kule Djibouti. Michezo miwili yote ya Yanga dhidi ya Asas itafanyika hapa hapa Tanzania katika uwanja wa Azam Complex, na hii ni kutokana na kwamba kule Djibouti hakuna uwanja ambao unakidhi vigezo vya kutumika katika mashindano haya. Si Asas pekee, zipo timu nyingi. Al Merrikh hali yao ya Sudani hairuhusu kutumia viwanja vya nyumbani kule, lakini vile vile kuna baadhi ya timu kutoka Sudani Kusini na Sudani yenyewe pia.
Yeah. Al Merrikh jana pia wametoka sare pia wakiwa ugenini.
Al Merrikh jana wametoka sare.
Yeah.
Lakini ukumbuke kwamba Yanga licha ya kwamba walikuwa Azam Complex jana walikuwa ugenini na wakaibuka na ushindi wa mabao 2-0. Aziz Stephane Ki pamoja na Kennedy Musonda. Jana tumewatazama Yanga wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Asas ya Djibouti.
Yeah.
Walistahili kukipata kile walichokipata ama walistahili zaidi?
Nafikiri jana unaweza kuona hata mwalimu Angel Gamondi amegundua kwamba kuna tatizo katika safu yake ya ushambuliaji, ndio maana unaweza kuona jana alianza na washambuliaji wote wawili, Kennedy Musonda pamoja na Clement Mzize, ili kuhakikisha basi nafasi nyingi ambazo wamekuwa wakizitengeneza klabu ya Young Africans zinapatiwa ufumbuzi, yani kuwa dead pale wanapofika katika lango la timu pinzani. Lakini kwangu nafikiri ni mwendelezo ule ule ambao kwangu nafikiri nimeanza kuona sio msimu huu tu Young Africans, tangia msimu ambao yupo Fiston Kalala Mayele, misimu yote miwili Young Africans wamekuwa wanatengeneza a lot of chances, nafasi nyingi sana za kufunga, lakini conversion rate, kuzigeuza zile nafasi kuwa mabao ndio imekuwa kazi ngumu. Mkumbushe tu Young Africans katika chance ya asilimia ambayo imecreate misimu iliyopita hiyo miwili wamekuwa na asilimia 55 ya kuziconvert kuwa magoli. Kwa hiyo unaweza kuona kuna asilimia kubwa ambayo inabaki ambayo wanakuwa hawazitumii nafasi hizo. Watu walikuwa wanasema oh, yanakosekana Fiston Kalala Mayele, lakini naye alikuwa sio kwamba akipata one chance atakuadhibu hapo hapo. Kwa hiyo nafikiri ni mwendelezo ambao Angel Gamondi anajaribu kuitafutia tiba tatizo hilo, na ndio maana unaweza kuona jana alianza na washambuliaji hao wawili, lakini pia eneo la kiungo Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya, huku akimchezesha Stephane Aziz Ki yule wa ASEC Mimosas, kwa sababu unakumbuka ASEC Mimosas Stephane Aziz Ki alikuwa anachukua mipira hapa, lakini alikuwa na drift sana kuelekea upande wa kushoto, lakini huku pia Maxi pia Nzengeli ambaye anakupa quality pamoja na endurance pale anapokuwa na mpira wa miguu. Kwa nafikiri hicho ndio kitu ambacho jana tumekishuhudia kwa klabu ya Young Africans 4-4-2, ambapo huku atakuwa anacheza Aziz Ki pamoja na huku atacheza Maxi pia Nzengeli, lakini pale ambapo timu inaenda kushambulia basi unaweza ukaona mfumo wao unabadilika ghafla na kuwa 4-2-4, ambapo katika eneo la midfield anabaki Aucho pamoja Na Mdahili haya, na nikukumbushe tu pia nao walitumia half space. Nakumbuka goli alilofunga Musonda alipewa pasi kutoka eneo la midfield kutoka kwa Mdahili kwenye half space ambao fullback na center back anashindwa kujua nani ataki mpira. Aliwahi kuzungumza Cristiano Ronaldo, alisema mimi nimefunga magoli zaidi ya 500 kwenye career yangu ya mpira wa miguu, lakini hamna sehemu rahisi zaidi kwa mshambuliaji kupata space kama space hii katikati ya center half na fullback, kwa sababu kuna muda kunakuwa hakuna maelewano ya moja kwa moja, nani amshike nani.
Nani amshike nani?
Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo mshambuliaji, hii ni favorite run ya Cristiano Ronaldo, na naona jana Kennedy Musonda amekuja kufanya hivyo, anafanya run hapa, ana score goal. Lakini pia Aziz Ki naye alikuja kufunga goli maeneo haya. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maeneo muhimu katika final third ya timu pinzani ni maeneo haya ambapo kunakuwa na space na kunakuwa na uhakika wa chance, kwa sababu unajua kwenye width huku lazima fullback atavutwa, huku lazima fullback atavutwa. Kitu ambacho kinaweza kazuia ni viungo wa uzuiaji kuwa na awareness, lakini bado ilikuwa tatizo kwa klabu ya sasa ambao nafikiri jana walistahili adhabu zaidi kile walichokipata, na naomba tu hili sije likawa tatizo katika hatua zinazofuata kwa klabu ya Young Africans, kwa sababu wanahitaji nafasi nyingi sana ili kuhakikisha wanapata magoli machache.
Bwana sasa Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, mwana FA, jana alikuwa ni sehemu ya watu ambao walioshuhudia mchezo huu na aliweza kuzungumza hapa moja kwa moja akimzungumzia Clement Mzize, yeye mwenyewe anamuita Haaland wa Muheza.
Nimeshtuka, unajua kanishtua.
Hebu tumsikilize mwana FA hapa akimzungumzia Mzize.
Nafikiri nahitaji muda zaidi na naridhishwa tu niseme na kiwango cha Haaland wa Muheza Mzize kwa sasa, na confidence imemuongezeka. Ukimwangalia hata kama hajafunga, lakini unaona kabisa mshambuliaji sasa hapa tunaye. Kwa hivyo nafikiri na game time anayopata baada ya muda mfupi atakuwa lethal zaidi ya alivyo sasa. Kwa hiyo mshambuliaji huyu ya kigeni naona tumpe muda, labda tutaangalia inavyokuwa huko mbele.
Tumemsikia na kumuona na kumtazama mwana FA akimzungumzia Clement Mzize. Juma Shabani amezungumzia kukosekana kwa nafasi ambazo Yanga wanazipata, kushindwa kuzitumia nafasi zile. Wapo mashabiki wanaoamini kwamba pengine Konkon, wengine wanamuita Konki Master, Hafidhi Konkon anastahili kuanza mbele ya Clement Mzize, lakini tumemsikia mwana FA akizungumza kwamba yeye anaamini Clement Mzize bado ni bora na anastahili kupewa nafasi zaidi na zaidi ili aweze kuonyesha ubora wake. Pengine shida ni namna ambavyo anatumika katika mfumo ama ni umakini wake binafsi au staili yake haiendani na kile ambacho mwalimu anakihitaji ndani ya timu.
Kuna vitu viwili tofauti. Msimu uliopita tulikuwa tunamuona Aziz Ki bora ni yule ambaye anaingia akiwa kipindi cha pili. Lakini sasa hivi Aziz Ki anaweza akaanza na akamaliza 90 akiwa bado kwenye quality hiyo hiyo. Kwa hiyo ni jukumu la mwalimu kuweza kupandisha viwango vya wachezaji kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo akiwa kwenye ubora ule ule. Kwa mimi inawezekana nikawa ni miongoni mwa watu ambao wanaunga jitihada kwamba ni muda sasa wa Hafiz Konkoni kuweza kuanza kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Raymond amezungumza kwamba Yanga wanatengeneza nafasi nyingi sana, lakini wanatumia nafasi chache zaidi kuliko zile ambazo wazozitengeneza. Msimu uliopita ni timu pekee tu mbili ambazo zilitengeneza nafasi nyingi zaidi, ni zaidi ya nafasi 40, Manchester United pamoja na Arsenal, lakini hawakuwa na finishing nzuri. Kwa sababu gani? Kwamba wana uwezo wa kutengeneza nafasi nyingi, lakini matumizi ya zile nafasi zinakuwa ni chache zaidi. Kwa hiyo ukianza kwa upande wa Yanga, of course naungana na kauli ya Raymond kwamba tatizo si msimu huu tu, hata kipindi ambacho wakiwa na Fiston Kalala Mayele, kwa sababu ukiangalia kwenye duru la kwanza la msimu uliopita Mayele alifanikiwa kuweza kufunga goli 14 kwenye zaidi ya mechi kama 15, lakini kwenye upande wa duru la pili tulimuona ni Fiston Mayele ambaye akifunga goli 3 pekee. Goli la kwanza nadhani alifunga kama mwezi wa kwanza na goli 2 akazifunga kuelekea mwishoni mwa ligi. Kwa hiyo ukiangalia kwamba hata Mayele ambaye alikuwa anasifika kwa ufungaji ni aina ya washambuliaji ambao kwenye nafasi 5 anaweza akatumia moja au asitumie kabisa nafasi yoyote. Kwa hiyo ni Yanga ambayo imetengenezwa kwa kufunga magoli mengi kupitia hawa wachezaji ambao wapo ambao wamekuwa wakizunguka kwenye maeneo ya boxing. Sio kwamba Mayele alikuwa afungi Yanga ilikuwa ishindi, no. Mayele alikuwa afungi lakini bado Yanga ilikuwa inapata matokeo kwa ujumla.
Naam, Tumzungumzie Kouassi kwa ufupi tu kama dakika moja.
Yeah.
Atora.
Bwana Kibwana Shomari ana kazi sana huko.
Huyu mtu katumwa kazi. Huyu amekuja kufanya kazi Tanzania, hajaja kuzuura na wote, yani
Unamkuta huku, unamkuta kule.
Haeleweki.
what a quality player. Yani ukiachana tu kwamba ana uwezo anapokuwa na mpira, technical ability yake ni superb, energy levels za kwake ni superb.
Ana energy.
Yani yuko fit sana. Yani ukiachana na kwamba ana uwezo, fitness yake I say. Na ukiangalia hata style of play ya Yanga Gamondi sasa hivi ni timu ambayo naiona kwangu mpaka sasa ni timu ambayo iko fit kuliko timu zote. Wana energy intensity yao, wanajaribu kumatch na soka la Uarabuni. Unaona muda wote timu inakupa pressure, haikupi nafasi pale unapokuwa na mpira wa miguu. Na katika fitting puzzles za Engo Gamondi ni bwana Attohoula Yao Kouassi, utamkuta maeneo haya, kuna muda anakuja kukaba, kuna muda anasaidia hadi fullback mwenzake kuja kukaba huko. Kwa unaweza kuona amekuja kutoka Ivory Coast kuja kuleta kazi, na nafikiri katika signings bora zaidi katika msimu huu, basi nikiambia nizitaje top 3 sitaacha kulitaja jina la bwana Yao Yao.
Sasa bwana Azam wao walikuwa Ethiopia dhidi ya Bahir Dar.
Lastiboni.
Anasema she yule yule, kanzu tu ndio imebadilika.
Kanzu tu ndo tofauti. Azam shida nini Azam?
Azam inaonekana shida ipo kwa mwalimu.
Shida hivyo?
Ipo kwa
Sasa kama jana pale, sasa pale jana
Kwamba ngoja kwanza mwalimu ya maana Azam hajaipatianga mwalimu maisha yao yote.
ina maana kwa sababu issue ni zile zile.
Kila siku vile vile.
Kwani ngoja nikwambie hivi, katika miaka mitatu hivi karibuni ni msimu gani ambao Azam wameanza na kocha mpya wakamaliza naye msimu? Ni aghalabu sana.
Sasa kaka, ngoja goli ile la kwanza kocha angefanyaje pale? Upo zako nje umekaa benchi ya ufundi, kipa anafanya kama vile. Kocha unafanyaje wewe kama Dabo? Wewe ni Dabo. Kocha anafanya mistake, kipa anafanya mistake kama ile, unafanyaje?
Kuna ili uwe kocha, si ndio?
Ndio.
Kuna namna ya kuandaa kikosi, sawa?
Ndio.
Kuna namna ya kupandikiza sumu kwa upande wa wachezaji wako kwamba bwana, tunaenda zaidi kwenda kupambana kuhakikisha kwamba timu inaenda kwenda kupata matokeo. Kitu ambacho kwa upande wa Azam sioni kama timu inaingia ikiwa na ile hali ya upambanaji kwamba tunaenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kutafuta matokeo. Kwa hiyo naamini katika wale makocha wanaowapigia mahesabu kwamba mwezi wa 10 hatutokuwa naye Yusuf Dabo namuona.
Dabu.
Mimi niliwahi kuzungumza kwamba
Bwana, tutakuja kuijadili hilo swala la Azam vizuri katika mchezo wa marejeano. Nafikiri pia tutapata nafasi ya kuwa na Shimwibwe hapa na siku za hivi karibuni. Ndani hizi siku mbili tatu tutamuita Shimwibwe naye tutakuwa naye hapa na tutaweza kupata
Yeah.
watuambie bana, sisi tunahitaji maelezo.
nafasi ya kulijadili hili la Azam FC kwa ukubwa zaidi. Lakini hiyo ni gia nambari 1, ndivyo ambavyo tumeitamatisha hivyo. Tutarejea kuja kuwa na dakika chache za kuangalia yale ambayo yamejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Gear, nikukumbushe na uendelee kuwa nasi mpaka tunapotamatisha kipindi.
Royal Win, shinda! Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea, lakini nikupe hints tu za yale ambayo yalijiri kimataifa. Chelsea the Blues jana katika mchezo wa ligi kuu ya England walipoteza mabao 3-1. Wanacheka. Walipoteza mabao 3-1 dhidi ya West Ham United, licha ya West Ham United kumaliza mchezo wakiwa pungufu ya mtu mmoja. Fedha jana zilisababisha majanga, Enzo akikosa penati, Caicedo akisababisha penati ambayo Lucas Paqueta aliweka kambani.
Penalty.
Lakini hawachekani sana na ndugu zao Manchester United, kwani tulishuhudia siku ya Jumamosi nao walikubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka katika dimba la Tottenham Stadium pale London. Kwa hivyo mambo yanazidi kuwa ya moto katika ligi kuu ya England.
Haki na ukwa. Haki na ukwa. Chelsea na
Kuna
Aki na huko.
Man U.
utofauti kidogo.
Nani
Unajua United hawaja invest.
Nani anapata?
kwa shida ni investment yani.
Yeah. Ila Chelsea wamewekeza.
Lakini hapo hapo pia kuna utofauti kidogo. Chelsea wana maingizo mapya mengi ndio wanaanza kujitafuta, lakini Man U ni ile ile.
Yeah. Sasa ile Man U ilitakiwa pia ifanyike mabadiliko. Yaani kuna aina ya wachezaji ambao watakiwa pia kuongezeka katika upande wa timu. Nitashangaa sana kama dirisha litaenda hivi hivi, United bado hawajafanya usajili kuongeza kwenye maeneo.
Ubaya ni kwamba ili usajili inabidi uuze. Wewe mwambie si hatuna shida na kusajili, inabidi uuze.
Sasa na wanauzo wenyewe waondoke,
Ndio hivyo, ndio
Hawataki.
kuondoka Maguire, si unaona?
shida kwa hicho kitu yani yule kuna tutakuja kuna vitu tutamtumia.
Linawaambia
Mimi nakwambia mpaka tuandamane.
mpaka muandamane.
Bwana, kimataifa mambo yalikuwa hivyo, lakini hali ilikuwa nzuri pia, Hispania wakitoa ubingwa wa kombe la dunia kwa upande wa
Yeah.
Yeah.
wanawake. Hispania imekuwa ni kama Morocco ya Ulaya sasa hizi.
Yeah.
Ni kama kizazi chao walichoanza kukitengeneza hii 2015 kuja juu kinaanza kujibu sasa, kuanzia kwenye klabu huku kina Gavi, kina Pedri mpaka timu za taifa under 17 wametoa kombe la dunia, under 20 na jana senior team.
Kinaanza kujibu. Na hata ukiangalia nusu fainali ya England alicheza na nani? Denmark?
Yeah.
Yeah, ilikuwa ni
Na Australia.
Australia.
Australia, ilikuwa ni mechi nzuri sana. Unajua England walishinda kwa comeback. Kwa hiyo kila mmoja akawa anaamini kwamba fainali pia kwake itakuwa nyepesi. Of course alitanguliwa goli moja, baada ya kipindi cha pili akaenda akazichomoa, wakaelekea katika upande wa fainali. Kwa hiyo nadhani ni aina ya michuano ambayo ilikuwa na hadhi aina yake, japo kulikuwa kuna changamoto sehemu moja. Watu wengi walikuwa wakimlaumu rais wa FIFA Gianni Infantino kwamba kwa nini hii michuano hakuipa uzito, kwa sababu walichokuwa nakiamini kule Qatar alikaa kuanzia mwanzo wa michuano mpaka mwisho wa michuano, lakini hii michuano ya kombe la dunia kwa upande wa wanawake unaambiwa alikaa kwa wiki hii, baada ya hapo akaondoka akaenda kufanya mambo.
Mpaka mwisho. Moja.
Kwa hiyo wanahisi kwamba pengine alidharau michuano kutokana na namna jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hiyo watu wanahitaji zaidi kuona kombe la dunia lijalo kwa upande wa wanawake kuwa kuna mabadiliko.
Mabadiliko. Okay, sawa sawa.
Yeah.
Bwana, asante sana kwako wewe ambao ulikuwa nasi tangu mwanzo mpaka hivi sasa tunapofikia tamati. Shukran kwa PMBet ambao unaona kuna mambo mengi mazuri ambayo yanakuwa yanaendelea kutokea hapo kwenye screen yako, na unaweza kujisajili kupitia link inayopatikana hapo chini ya video yako katika maelezo hayo, na basi utakuwa katika nafasi nzuri ya kushinda mambo mengi mazuri kutoka PMBet. Shukrani kwako Juma Shaban pamoja na Raymond Elias. Mimi ni Petro Mzigo ambaye hii leo nilikaa hapa kwa niaba yake Justa Julius ambaye kesho pia utaendelea kuungana naye katika Sports Gear. Uwe na wakati mwema wa salama alaikum.
Royal Sports, zawadi za kila wiki, simu janja, pikipiki na zawadi kubwa ya Toyota IST mwisho wa promotion hii.